Crazy Rocket now available on PMBet.
Alafu umefunguliwa tu macho na jezi zimechanganywa, ungeweza kujua Yanga ni Al Ahly na Al Ahly ni Yanga. Wamepigwa msako, sako la nyani kweli kweli limepigwa. Dar es Salaam Yanga Africa wamelipitisha, na inatupa picha moja tu, mpira wetu umepanda sana kiwango. Kwa hiyo kwa Yanga Afrika kuwachezesha hivi Al Ahly mabingwa mara 11 wa Champions League sio kitu cha mzaha hata kidogo. Kwa hivyo ushindi haukupatikana, lakini kusema kweli mimi binafsi kama mpenzi wa mpira ambaye nilikuja kuenjoy sina deni nao. Vijana wamepambana kweli kweli, na mpira tu wakati mwingine una matokeo ya kikatili.
Michezo miwili wanafanikiwa kupata alama moja. Unaona Young Africans wakifanikiwa kuvuka hatua makundi msimu huu kama mwana michezo pia ukiwa na mtazamo?
Yeah, idea ni kucheza mechi moja, kila mechi inayokuja unaicheza mechi moja, inayofuata tutajua. Kwa Yanga Afrika hii ilivyo inaweza kupata ushindi mahali popote. Kwa hiyo mimi nina matumaini mengi na naamini watafanikiwa kwenda hatua inayofuata. Yeah.
Kwenye grupu ambalo wapo Young Africans baada ya miaka 25 ndo wanaingia na hali yao ilivyo, unaona wakijipambanua?
Moja tu ambalo naweza kusema ni kwamba hawakuingia baada ya miaka 25, lakini hawakuingia kwa bahati mbaya. Na hata vigogo kama Al Ahly wamejua hilo sasa. Wamejua kwamba Dar es Salaam Young Africa ni nani. Kwa hivyo wanajipambanua. Kupata matokeo ni kitu kingine, lakini kuonyesha mchezo uliokomaa, matured kama wanavyocheza Yanga sasa hivi ni kitu ambacho kinastahili timu inayokwenda hatua ya makundi ya Champions League.
Simba nao wamecheza hii leo, wamepata sare ugenini baada ya kuwa na kipindi kama kigumu hivi, unawaonaje?
Maoni ya wadau.
Maoni ya wadau. Swali lako lilikuwa nini?
Simba na wenyewe wamecheza ugenini na wana alama mbili michezo miwili baada ya kuwa wamepitia kipindi kigumu, unaona kama wanaamka tena ama unawatazamaje?
Naamini wanaamka tena. Hata ukiangalia, mimi nimeangalia game zote mbili. Nimeangalia game ya Simba kabla ya kuja kushuhudia game ya Yanga hapa. Ndio nilichokuwa nasema kwamba kiwango cha timu zetu kimepanda sana. Unaona kabisa timu zote zilizocheza na timu zetu zimetafutwa kweli kweli leo. Ni ushindi tu haukupatikana. Kwa hivyo pia nina matumaini na Simba hali kadhalika. Kuna uwezekano mkubwa timu zetu zote zinaweza kwenda hatua inayofuata. Yatokee tu matokeo ya kikatili ya mpira wa miguu.
Al Ahly walipotangulia matumaini yalikata.
Yeah, kwa sababu unapata hali fulani kwamba tumecheza vizuri mechi nzima alafu tumekuja kugongwa saa hizi, kuna uwezekano ngoma imelala hivi hivi. Nilikuwa naangalia jukwaa hivi naona kabisa watu wanatoka. Yaani naamini hawakufika getini wakakutana na mbaya. Kwa hivyo pengine unaona kabisa pengine Yanga wasingepata goli kama Al Ahly wasingetangulia, pengine kuna adrenaline fulani ilikuja ndo wakakaza zaidi. Pengine zingetafutwa kama vile zilivyotafutwa goli la kusawazisha, ongeza kushinda mapema.
Kitu gani umekipenda kwenye game ya leo?
Na umechelewa, unanianzisha interview tena mwanangu, tushajibu.
Mheshimiwa, kuna hili la mwisho, kuna katika kidogo mechi uwanja wetu sasa hivi umekuwa na timu nyingi kwa kuzitumia majirani zetu, kuna marefu wanatumia, Tanzania pia wanatumia. Kama serikali hili unalionaje na unazungumziaje?
Ni yale yale kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilikuwa pamoja na mambo mengine ni kuimarisha miundombinu ya michezo. Sisi tumeanza kufanya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa na tumefika asilimia 11 tu mpaka sasa hivi, lakini una qualify kuchezewa viwango vya CAF na FIFA kama ambavyo unaona. Kwa hivyo kwa majirani zetu sisi tunaangaliwa kama mfano wa watu walio nchi iliyotengeneza miundombinu bora ya michezo, na uwanja utakapokamilika kufanyiwa ukarabati kwa asilimia 100, ukiachia mbali ruhusa tuliopewa kujenga viwanja vipya Arusha na Dodoma na arena mbili Dar es Salaam na Dodoma, naamini tutakuwa miongoni mwa nchi zenye miundombinu bora sana ya michezo. Hili linanipa matumaini na linanipa furaha kuona kwenye ukanda wetu uwanja wetu ndio alama ya ubora wa viwanja vya michezo.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.